B. Aladin Amer Ali, darasa la kwanza.
Napenda nielezee taswira au maudhui makubwa ya shughuli yetu hii ya leo. Tumekuwa na kawaida kila tunapoanza mwaka mpya tuna utaratibu wa kuja kuwapongeza wale wanafunzi wetu ambao wamefanya vizuri katika mitihani yao. Kwa hiyo tumeanza tokea mwaka wa kwanza, huu sasa ni mwaka wa tatu. Tunafanya hayo kwa ajili ya kuwapa motisha wanafunzi wetu katika skuli ya Shaurimoyo. Ijapokuwa inaweza ikaonekana kwa nini kila siku Shaurimoyo? Kila siku Shaurimoyo katika jimbo letu la Shaurimoyo, kati ya skuli za msingi ni skuli pekee ya Shaurimoyo ambayo iko katika jimbo la Shaurimoyo. Kwa hiyo hakuna sababu yoyote ya kuweza kuiacha skuli ya Shaurimoyo na kuweza kufikiria nyingine, wakati wanaosoma katika skuli ya Shaurimoyo ni watoto wa wananchi wa jimbo la Shaurimoyo. Kwa hiyo tuna wajibu kama viongozi kuhakikisha tunawasaidia kwa hali hizi wananchi wa jimbo la Shaurimoyo au watoto wa jimbo la Shaurimoyo pamoja na wazee wao. Hatuko nyuma sisi, siku zote iwe kazi yetu kuangalia tu maeneo mengine kunazungushwa mabati, wanajengewa majengo ya kisasa, alafu sisi tuwe nyuma. Sisi ni miongoni wa wananchi wa Zanzibar, sio miongoni mwa wananchi ambao wapenda maendeleo. Kwa hiyo na sisi tutapata haya maendeleo ambayo sasa yanafanywa kwa kasi kupitia serikali ya awamu ya 8 ambayo inaongozwa na Dr. Hussein Ali Mwinyi. Naendelea kuyafuatilia na baadaye kuweza kuyatatua katika changamoto zake. Lakini pia nikupeni habari njema kuwa lile wazo la kusema skuli yetu ya Shaurimoyo sasa ibadilike baada ya kuwa skuli ya kizamani kama hivi ilivyo ya mabanda, kuwa sasa ivunjwe na kujenga skuli ya ghorofa, serikali wamekubali. Sisi wananchi wa jimbo la Shaurimoyo au watoto wa jimbo la Shaurimoyo pamoja na wazee wao, hatuko nyuma sisi, siku zote iwe kazi yetu kuangalia tu maeneo mengine kunazungushwa mabati, wanajengewa majengo ya kisasa, alafu sisi tuwe nyuma. Sisi ni miongoni wa wananchi wa Zanzibar, sio miongoni mwa wananchi ambao wapenda maendeleo. Kwa hiyo na sisi tutapata haya maendeleo ambayo sasa yanafanywa kwa kasi kupitia serikali ya awamu ya 8 ambayo inaongozwa na Dr. Hussein Ali Mwinyi. Kwa hiyo sio muda mrefu na sisi tutaanza kuona mabadiliko na hatimaye tutakuwa na skuli ya kisasa ambayo inalingana na mazingira yetu wananchi wa Shaurimoyo. Lakini pia vile vile hivi sasa katika kipindi cha wiki hii tuko katika shamra shamra za kusherekea mapinduzi yetu matukufu ya Zanzibar. Na mwaka huu tunasherekea miaka 60 ya mapinduzi ya Zanzibar. Mapinduzi ya Zanzibar ndiyo yaliyomkomboa Mwafrika wa Zanzibar kuweza kujipatia maendeleo. Lakini mwaka 64 tarehe 12 Januari wazee wetu walifanya mapinduzi maksudi kwa ajili ya kuwakomboa wananchi wa Zanzibar. Lakini baada ya mapinduzi mpaka leo nchi yetu imekuwa imepiga maendeleo ya kasi sana. Wakati wa mapinduzi mwaka 64 tulikuwa tuna mashule machache sana katika nchi yetu. Lakini sasa hivi skuli ni nyingi, mahospitali ni mengi, barabara ni nyingi ambazo zote ziko katika kiwango kizuri, kuna miundombinu mbalimbali ya maji. Alimradi maendeleo yamekuwa katika kiwango kikubwa kuliko kipindi ambacho tulikuwa tumetawaliwa na wakoloni. Kwa hiyo mimi mbunge wa jimbo la Shaurimoyo nitaendelea kushirikiana na skuli ya Shaurimoyo katika muda wangu wote ambao Mwenyezi Mungu atanijalia kuendelea kuwa kiongozi katika eneo hili. Nitaendelea kuwasaidia wanafunzi, walimu pamoja na miundombinu ya skuli ya Shaurimoyo na skuli nyingine zote ambazo ziko katika jimbo letu bila kubagua, bila kujali, kwa sababu nitachokifanya kwenu ni kuisaidia jamii. Wanafunzi ambao wanasoma skuli hii ni zaidi ya 2000 na unapotengeneza kitu kwa ajili yao manake umewasaidia wengi wengi. Kwa hiyo hiyo nitaendelea kufanya kwa kama Ali jina langu, lakini kama kiongozi wa Chama cha Mapinduzi nitaendelea kufanya hivyo, lakini nitaendelea kufanya hivyo pia kwa ajili ya kama alivyozungumza kwenye nyimbo na alivyozungumza mwalimu mkuu hapa, nitafanya hivyo pia kwa ajili ya kesho tunakokwenda. Nafanya mengine kwa ajili ya kufanya sadaka kwa ajili ya wananchi wa jimbo la Shaurimoyo.
Kwa hiyo leo si siku ya kuzungumza sana, ni siku ya furaha. Tumekuja hapa ili kupongezana, na katika kipindi kilichopita nilitoa ahadi wakati tunafungua jengo letu la ushoni katika jimbo letu hili la Shaurimoyo. Nafikiri baadhi ya wanafunzi mlikuja na baadhi ya walimu walihudhuria ile sherehe pale. Nilitoa ahadi kuwa kabla ya sherehe za mapinduzi ya kutimia miaka 60, manake kabla ya tarehe 12 Januari ya mwaka huu 2024, nitajitahidi kazi ya mwanzo katika kiwanda kile cha ushoni iwe ni kushona uniform kwa ajili ya wanafunzi wa skuli ya Shaurimoyo. Bahati nzuri hilo limefanyika. Nimemwomba Mwenyezi Mungu tokea wakati ule anijalie niweze kutekeleza ahadi hii ambayo nilitoa mbele za watu pale. Kwa Mwenyezi Mungu amejalia ile ahadi leo nimekuja kuitekeleza hapa. Katika awamu hii nimepata sare takriban 200. Kwa hiyo wanafunzi 200 wa hapa watanufaika na sare hizo. Lakini nilikaa na uongozi wa skuli ya Shaurimoyo, wakanambia, Mheshimiwa Mbunge, tulikuwa tunaomba hizi sare kwa vile ni ziko 200 na wanafunzi wako zaidi ya 200, tujaribu kuangalia wale wanafunzi ambao maisha yao kidogo pengine na familia zao hayako vizuri sana. Inawezekana mtu amemaliza mwaka anarejea sare yake ile ile ambayo alimalizia nao mwaka jana, na anaenda kumaliza mwaka mwingine bado anayo ile ile. Anapenda kubadilisha, lakini hali ya maisha ya nyumbani sio nzuri. Kwa hiyo nimewambia walimu tujaribu kuangalia watoto wale kwanza, wale ndio tuwape kipaumbele kwa ajili ya kupata sare hizi ambazo tutazitoa leo. Kwa hiyo hapa wanafunzi takriban 200 watapata hizo katika rika mbalimbali na katika madarasa mbalimbali. Lakini na wengine kadri siku zinavyokwenda tutaendelea kuwasaidia, kwa sababu bahati nzuri tuna kiwanda chetu cha ushoni katika jimbo letu. Kwa hiyo tutafanya utaratibu wa kuweza kuwasaidia wananchi kila tunapopata nafasi. Lakini pia pana wanafunzi wetu hapa, kawaida huwa tunawapa zawadi. Tunawapa zawadi kwa sababu wanakuwa wamefanya vizuri, na mara hii nimeambiwa idadi ya waliofanya vizuri imeongezeka, ambao wameenda kwenye madarasa yale ya mchipuo. Mwangwa takriban wanafika 30 hapa wameenda kwenye mchipuo. Kwa hiyo kwa bahati nzuri katika kiwanda chetu pia tunashona mikoba ya skuli. Kwa hiyo mikoba nimekuja nayo hii 30 kwa ajili ya wanafunzi wale ambao wamefanya vizuri na hivi sasa hivi wanaondoka katika skuli yetu ya Shaurimoyo, wanaenda kujiunga na skuli nyingine huko mbele. Kwa hiyo na wao pia tutawazawadia kama siku zote tunavyowazawadia wenzi wao. Lakini pia nimeambiwa katika skuli yetu ya Shaurimoyo hii kuna wanafunzi wanne wamefanya vizuri zaidi hasa katika somo la hesabu. Naomba tuwapongeze sana wanafunzi hao. Tuwapongeze kwa sababu dunia hii ya sasa ya sayansi na teknolojia, somo la hesabu lina umuhimu sana katika masomo ya huko mbele. Kwa hiyo na mara nyingi tu tunajijua somo la hesabu wengi huwa tunafeli, lakini hawa wamefanya vizuri. Kwa hiyo nimesema na hawa pia nitawazawadia ili kuwapa motisha ili waweze kufanya vizuri, na wengine wale ambao hawajafanya vizuri mwaka huu tuwaombee Mwenyezi Mungu awajalie mwakani wafanye vizuri zaidi. Mikoba hii mwaka juzi na mwaka jana tulikuwa tunanunua mikoba, tunaenda mjini tunanunua mikoba. Lakini mwaka huu mikoba tumeitengeneza katika jimbo letu hili la Shaurimoyo. Na mikoba hii ambayo tunaitoa leo yote ina Shaurimoyo Tailoring Mart. Yaani kokote atakayekwenda, dadangu nenda. Hawajajua bado, lakini kokote atakoenda maana ataenda na mkoba wake ambao umeandikwa Shaurimoyo Tailoring Mart.